إن موضوع درسنا أو محاضرتنا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، كما أن سبق لكم أن سمعتموه مرارا وتكرارا، إننا بعون من الله وتوفيق من الله سنتكلم عن مآفة اللسان ومضرة اللسان. Ndugu Waislamu, maudhui iko wazi katika usiku huu wa leo biidhnillah tutazungumzia maafa na madhara ya ulimi. وقبل أن أدخل في الموضوع مباشرة، رب سائل يسأل: فالموضوع بعيد كل البعد عن رمضان والمحاضرات تتعلق برمضان. Kabla ya kuingia katika maudhui moja kwa moja, sina budi ya kuliweka sawa jambo hili. Huenda mmoja wetu akajiuliza, mihadhara imeandaliwa kwa ajili ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mada yako inasema madhara na maafa ya ulimi, mbona ni vitu viwili tofauti? Nataka kuwatoa wasiwasi watakao kuwa na wasiwasi ya kuwa allisanu yataallaq bi Ramadhan. Ulimi, ndugu Muislam, bado unafungamana na mwezi wa Ramadhan, bal allisanu yataallaqu bilibadati kulliha. Ulimi unaingia na unataallaq na ibada zote takriban za Uislamu. كلكم تعرفون علما يقينا أن الحبيب محمدا صلى الله عليه وسلم قال: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة من أن يضع طعامه وشرابه. Sote tunafahamu ya kuwa katika hadithi iliyo sahihi Bwana Mtume anasema, yoyote ambaye asiyekuwa tayari kuacha kaulu zur, maneno ya uongo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan pale anapokuwa amefunga, asiyeacha kauli za uongo na kutaamal na kauli za uongo, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana shida, hakuna haja ya kuacha chakula chake au kinywaji chake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fallisanu yufsidu as-siyam, wakati mwingine ulimi una uwezo wa kuharibu funga. Allisanu yabni wa yahdim, ulimi una uwezo wa kujenga na una uwezo wa kubomoa. Ikhwata al-iman, inna lisana khatirun wa khatar, bal akhtaru min kulli khatira. Lazima tufahamu ya kwamba ndugu Muislamu, hakika ya ulimi ni hatari, tena ni hatari kuliko hatari. Lianna lisana yastati'u an yudkhila al-insana fi an-nar wa yudkhilahu fi al-janna. Ulimi una uwezo wa kukupeleka peponi, ulimi una uwezo wa kukupeleka motoni. Kadhalika al-lisanu yudkhilu al-insana fi al-islami wa yukhrijuhu min al-islam. Ulimi una uwezo wa kumwingiza mtu katika Uislamu, na vile vile ulimi una uwezo mkubwa kabisa wa kumtoa mtu katika Uislamu. Thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi sahih annahu qala la ya'tiyanna zamanun ala an-nas yusbihu ar-rajulu fihi mu'minan wa yumsi kafiran. Katika hadithi iliyo sahihi iliyokuwa wazi kabisa katika utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia zitafika zama, zitawafikia zama, muumini atalala jioni hali ya kuwa ni muumini, akiamka asubuhi ameshakuwa kafir. Au mtu anaweza akaamka asubuhi hali ya kuwa ni kafir, lakini jioni akawa ni Muislamu.
Baadhi ya ulama wanasema ni akwali zake na maneno yake yanaweza yakamtoa haraka katika Uislamu au kumwingiza katika Uislamu. Idh anna al-insana la yuqbalu minhu shahada hatta yuqirra biqalbihi wa yantiqa bilisanihi annahu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Haikubaliwi shahada ya mtu mpaka akiri kwa moyo na mpaka atamke kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake. Bila ya ulimi Uislamu wa mtu haukamiliki. Bimaana kwa wakati mwingine ufunguo wa kufungua kitasa cha Uislamu ulimi pia unachangia, mpaka mtu atamke shahada kwa ulimi ndipo anaruhusiwa kuingia katika Uislamu. Ikhwata al-iman, thabata an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala man yadhmanu li ma baina lihyayhi wa ma baina fakhidhayhi adhmanu lahu al-janna. Sote tunafahamu hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, yoyote ambaye atanidhamini mimi Muhammad kupambana na kuchunga kile kilichopo baina ya mashavu yake mawili, ulimi, au baina ya ndevu zake ambayo ni ulimi, na kile kilichopo katikati ya mapaja yake mawili ambayo ni utupu, Mtume sallallahu alayhi wasallam naye anatoa guarantee. Hakutoa guarantee ya mwezi mmoja wala guarantee ya mwaka mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema adhmanu lahu aljanna, yoyote atakayenihakikishia ya kuwa atapambana na ulimi wake, atachunga ulimi wake, atapambana na utupu wake na kuchunga utupu wake, basi mimi Muhammad ninamdhamini pepo mtu huyo. Hadithi hii peke yake, ndugu Waislamu, inatosha mimi na wewe kufahamu namna gani ulimi ulivyokuwa ni hatari. Walaysa hadha fahasb, rawa al-Imam at-Tirmidhi fi sahihihi wa fi jami'ihi. Al-Imam at-Tirmidhi amepokea hadithi katika jamii yake mjaladi wa 3 ukurasa 364, hadithi nambari 2004, hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati an-nahar. Wa kullukum ta'lamun wa ta'rifuna hadha al-hadith. حينما سئل عن أكثر ما يدخل الناس النار فماذا أجاب المصطفى؟ Aliulizwa kitu gani kitakachowapeleka watu motoni kwa wingi kabisa katika madhambi, katika maafa, ni maafa gani, madhambi gani yanayoongoza ya kuwapeleka watu kwa wingi kabisa motoni? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alfamu walfarju, ulimi na utupu. Qala ahadu ahli alilmi, mmoja katika ahli alilmi anasema, ujanja wako wote, nguvu zako zote, vipande viwili vya nyama wewe vinakupelekesha na kukufelisha katika mitihani ya Allah. Idha gharratka quwwatuka falimadha istahkamat fika shahwatuka wa idha gharraka ghinaka farzuq ibadallahi yawman wahida. Ikiwa nguvu zako zinakudanganya, kwa nini basi matamanio yako yanakupelekesha? Utupu unavyotaka wewe unasema e wallah, ulimi unavyotaka wewe unasema e wallah. Alfamu walfarju ni vipande viwili vya nyama, mmoja iko juu na ya pili iko chini. Bwana Mtume anasema vipande viwili hivi ndivyo vitakavyowapeleka watu motoni kwa wingi. Walidhalika yaqulu ahadu ahli alilmi Idha ghalaba al-insanu lisanahu fala yumkin an yaghliba farjah, wa idha ghaliba farjahu fala yumkin an yaghliba famahu, wa ghaliban man yaghlibu al-fama wal-farja qalilun, wa hum min alladhina rahimahumullah jalla fi ulah, wa nas'alu Allah al-aliy al-azim an yaj'alana minhum. Tathmini inaonyesha ikiwa mtu ataweza kuushinda utupu wake, basi ulimi utampeleka puta. Na kama mtu atakuwa mcha Mungu ataushinda ulimi wake, basi utupu utampeleka. Na ni aghlabu sana vyote viwili mwanadamu kuvishinda, japo wapo wachache ambao wana uwezo wa kuvishinda vyote viwili hivyo. Ndugu Waislamu, لما أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يبعث معاذ بن جبل إلى اليمن علمه شرائع الدين وعلمه شرائع الإسلام وأركان الدين وعما يحبه الله ويرضاه وعما يبغضه. أخيرا قال له: أولا أدلك على ملاك ذلك كله؟ Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yemen kufikisha da'wa kwa watu wa Yemen. Alianza kumpiga msasa, alianza kumpa semina, akamfundisha nguzo za dini, akamfundisha sharai za dini, mambo yaliyokuwa ya msingi kabisa, na akamwambia falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza kabisa utakalolifikisha kwa watu wa Yemen iwe tauhid, la ilaha illa Allah. Pamoja na kumfundisha yote, mwisho akamwambia awala adulluka ala milaki dhalika kulli, pamoja na kukufundisha yote haya mazito na makubwa, je, nikuelekeze juu ya jambo ambalo ndiyo mmiliki mkuu wa vyote hivi? Nikuelekeze juu ya kitu ambacho kikinyoka, kikisimama sawasawa, matendo yote ya kwako yatasimama sawasawa, amali zako zitanyoka na zitakubalika. Fastaghraba Muadh wastajaba Muadh, Muadh akashangaa, Muadh akapigwa na butwa, pamoja na mazito ulionifundisha Mtume, unaniambia nimeacha jambo la mwisho ambalo ndio kubwa kuliko yote. Hilo likisimama, likithibiti, vyote vitathibiti na kusimama. Akasema, bala ya Rasulullah, nataka kufahamu hicho ewe Mtume wa Mungu. Famadha faala almustafa, nini Mtume Muhammad amefanya? Akhraja lisanahu hakadha, tala lisanah, ametoa ulimi wake Mtume Muhammad mbele ya Muadh ibn Jabal, akamwambia kuffa alaika hadha, amsik alaika hadha, huku amekamata ulimi wake anamwambia epukana na huyu, huku akikamata ulimi anamwambia tahadhari na huyu, anamwambia mchunge huyu bwana mkubwa, huyu ana uwezo wa kukuharibia matendo yako yote pamoja na da'wa yako yote. Hii ndugu Waislamu inatufahamisha mimi na wewe kuwa ulimi ni kitu hatari kabisa. Baada ya Mtume kusema hayo, Muadh ibn Jabal akashangaa na kuendelea kuchanganyikiwa. Fasala an-nabiy su'alan, akamuuliza Mtume suali, akamwambia awa nahnu muakhadhuna fima naqulu ya Rasul Allah? Ina maana Mtume, sisi kama wanadamu kila tunachokisema kinadhibitiwa, kila tunachokisema kinaandikwa, tutahukumiwa sisi kwa kutokana na maneno yetu, hata yakiwa maskhara, hata yakiwa machache, hata yakiwa madogo. Fataghayyara launu wajhi annabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume alijisikia vibaya, uso wa Mtume ukabadilika, Alionyesha kukasirika Mtume Muadh ibn Jabal namna gani alivyokuwa amepitwa na wakati, hajui madhara ya ulimi. Mtume akamwambia, thakilatka ummuka ya Muadh, mama yako akukose ewe Muadh. Kama kuna mjinga basi we mjinga nambari moja. Wa hal yukabbu nnasu ala manakhirihim fi nnari ala manakhirihim illa min hasaidi alsinatihim. Mama yako akukose ewe Muadh. Hivi wewe hufahamu asilimia kadhaa kwa wingi kabisa ya wanadamu watadidimizwa ndani ya moto? Sababu kuu unafikiri ni nini kama sio kutokana na yale walioyachuma kutokana na ndimi zao? 99% tutaingia motoni, na Allah atusitiri na hilo kutokana na ndimi zetu. Na Mtume anamthibitishia Muadh ibn Jabal kama al-Imamu Tirmidhi alivyopokea riwaya hii katika jamii yake. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuthibitisha hayo alisema, wawudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi ويقولون يا ويلتنا ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه. Kitabu itakapoletwa mbele ya waovu siku ya siku, waovu wakaona matokeo yao, mpaka porojo walizokuwa wakizungumza, namna gani Allah alivyoweza kudhibiti katika mafaili yao. Muovu anasema mali hadha alkitab, hichi kitabu kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hiki haijui dogo wala kubwa. Allah anasema wawajadu ma amilu hadira, yote walioyatenda watakuta mule ndani. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mola wako hatomdhulumu mtu wa aina yoyote siku hiyo. Ndugu Waislamu, ulimi una uwezo wa kuyeyusha na kubatilisha amali za mtu kama vile maji yalivyokuwa na uwezo wa kuyeyusha barafu. Sau'tikum thalatha adilla ala anna al-lisana khatirun jiddan wa bilmithali yattadihu al-maqal. Nitakupeni mifano mitatu ndugu Waislamu yenye kuonyesha namna gani ulimi ulivyokuwa ni hatari, ili tuwe tupate kuwa sambamba. Waislamu, rawa al-Imam at-Tirmidhi fi sahihihi, al-Imam at-Tirmidhi amepokea hadithi katika sahihi yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ni dalili ya kwanza inayoonyesha ya kuwa ulimi ni hatari. Idha asbaha ibnu adam fa inna a'dha'a al-jismi kulliha tudhakkiru al-lisan. Hadithi ni sahihi na wala haina wasiwasi, na mabingwa wa hadithi wameipitisha hadithi hii katika jamii ya al-Imam Tirmidhi. Mtume anasema mwanadamu anapoamka asubuhi kila siku ya Mungu, mimi na wewe tunapoamka asubuhi, fa inna a'dha'a al-jismi kulliha, viungo vyote vya mwili vinatoa nasaha, vinamsemesha bwana mkubwa ulimi, tudhakiru lisan, vinamkumbusha, vinamzindua, vinampa nasaha, vinampa wasia, vinasemaje? Ittaqillaha fina ya lisanu, mwogope Allah ewe ulimi kutokana na sisi.
Fa innama nahnu bika, hakika sisi tuko na wewe Bwana, tunaishi na wewe, tuko na wewe katika mwili mmoja, wa kutuponza ni wewe, wa kutuokoa ni wewe. Fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna, kama wewe ulimi utanyoka, sisi viungo vyote tutanyoka. Kama wewe ulimi utapinda, sisi viungo vyote tutapinda. Naam, hakuna dhambi ambayo haikuchangiwa na ulimi. Mlevi anapotaka pombe lazima aagize kwa ulimi. Mzinifu anapotaka kuzini lazima atongoze kupitia katika ulimi. Ulimi la mahala, hakuna jinsi. Katika kila nyanja, kila uchochoro, ulimi ndiyo unatuponza Waislamu. Walidhalika Alimamu Ahmad rawa fi lmusnad, Alimamu Ahmad amepokea katika musnad yake ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu. Mtume anasema imani ya mja haitoweza kunyooka mpaka moyo wake unyoke, na moyo wa mja hauwezi kunyooka mpaka ulimi wake usimame sawa sawa, ulimi unyoke. Ama dalilu thani, dalili ya pili ya kuonyesha kwamba ulimi ni hatari, tena ni hatari kuliko hatari, anna Allah ta'ala ja'ala au khalaqa malakaini liyaktuba wa liyuraqiba ma yaquluhu lisan. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba malaika wawili katika kumwabudu, katika kumtukuza, lakini kazi yao nyingine iliyo maalumu kabisa ni kumchunga ulimi, ni kuichunga ulimi na kuandika kila kinachosemwa na ulimi. Hii ndugu Waislamu, yatosha mimi na wewe kufahamu. Hakutosheka na malaika mmoja, bali malaika wawili, na kila mmoja kazi yake anaandika kila kinachotoka kinywani. Ulimi unasemaje? Malaika wawili wanaandika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Kumbuka wanapokutana wenye kukutana katika bega la kulia na kushoto, wanatulizana pale na kukita, hawaondoki. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, halitotamkwa tamko lolote isipokuwa askari wawili wa Allah, wapelelezi wawili wa Allah, malaika wawili wa Allah, Raqib na Atid, tayari wamelidhibiti katika mafaili yao. Wamesifiwa katika sura nyingine pale aliposema, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Fahamuni ya kwamba nyinyi mnachungwa wanadamu, mna wasimamizi. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin, ni waandishi watakatifu wasiopokea rushwa, wasiopendelea na wasioonea. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua kila mnachokitenda na mnachokisema. Ndugu Waislamu, haya yote ni katika kuamini ya kuwa hakika ya ulimi ni kitu kilichokuwa hatari kabisa. Katika sura Zukhruf Allah subhanahu wa ta'ala anasema, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Hivi wanadhani wanadamu, viumbe wanadhani sisi hatujui siri zao na dhahiri zao? Si hivyo, si mimi tu, mpaka mitume wangu, askari wangu, malaika wangu wanajua wanachokisema na kutenda, na wanadhibiti yote katika mafaili maalum. Ndugu Waislamu, thabata anna al-Imam Ahmad Imamu ahli sunnati wal jamaa, imamu wa nne katika mtiririko wa maimamu wa nne, imamu ambaye ni muhaddith katika zama zake, imamu dunya fi asrihi, thabata annahu aqsama billah lamma qaraa hadhihi alaya, aqsama billahi annahu idha baka lan yasmaa sawtuhu ahadan khawfan alla yaktubahu raqibun wa atid. Ahmad ibn Hanbal aliposikia Allah anasema kuna malaika wawili maalum, Raqib na Atid, wanaandika kila kinachosemwa kupitia kinywani, ameapa ya kwamba wallahi, anasema hata nikilia kutokana na uzito wa Qur'ani au khushu'i ya Qur'ani au kutokana na kilio cha aina yoyote, na hakikisha sitotoa sauti, nachelea Raqib na Atid wasije wakaandika sauti ya kilio changu, sauti ya kilio changu. Walidhalika ahadu salafina salih, mmoja katika watu wema waliopita, atharun kama dhakarahu ba'du ulamaina, ni athar ambayo baadhi ya wanawachuoni wameitaja. Yusamma Abdullah ibn al-Mubarak, zahidun taqiyun naqi, ni mmoja katika wacha Mungu, ni mmoja katika waja ambao wameipa dunia kisogo, wameipuuza dunia na wakaipa dunia talaka tatu. Amepokea athar ambayo baadhi ya ulamaul umma athari hiyo wanaipa nguvu katika vitabu mbalimbali katika vitabu vyao, inayohusiana na madhara ya ulimi. Abdullah ibn al-Mubarak anasema, kharajtu hajan dhata yawmin min baiti llahi al-haram, mmoja ya masiku, moja ya miaka alitokea Makka kufanya ibada ya haji. Taban walikuwa hawaendi kwa treni, walikuwa hawaendi kwa ndege wala magari, walikuwa wanasafiri kwa punda au farasi au ngamia. Anasema wakati narudi kutoka Baitullahi al-Haram, nina siku ya tatu au ya nne porini katika safari yangu, nikiwa peke yangu, naelekea katika Masjidul Aqsa. Anasema ghafla katikati ya msafara alimkuta, fawajadtu sawadan, alikuta uweusi, kamkuta mtu katikati ya barabara amejitanda mwili mzima, mwanamama amevaa jalbab ya kisharia mwili mzima, haonekani popote pale. Anasema nimeona uweusi tu barabarani. Nilipofika nikamgundua kwamba ni mwanamke wa Kiislamu. Fasallamtu alaiha, nikamsalimia nikamwambia assalamu alaikum. Mwanamama yule ni wa ajabu kuliko wanawake wote ulimwenguni. Hakutaka kuitika kwa maneno yake, anaogopa madhara ya ulimi. Akamjibu kwa aya ya Qur'ani akasema, salamun qawlan min rabbir rahim. Abdullah ibn al-Mubarak akasema, nikamwambia unaelekea wapi? Nini tatizo lako? Anamuuliza kwa maneno ya kawaida. Mwanamama akasema, waman yudlil fala hadiya lah, na atakayepotoshwa na Allah hakuna wa kumuongoza. Akasema nikagundua huyu mama kapotea njia, hataki kuongea kwa maneno yake ya kawaida, anaogopa Raqib na Atid wasije wakaandika haya anayoyasema. Abdullah ibn Mubarak akasema nilipogundua kwamba amepotea, nikamuuliza ila aina ya amata Allah, unaelekea wapi sasa ewe mja wa Allah? Kazi iko hapa sasa. Ndio unamwambia mtu naelekea Kariakoo, tafuta aya kwenye Qur'ani, adhhabu ila Kariakoo, utapata. Lakini mwanamama ni bahari, anaiogelea Qur'ani. Akasema min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, natokea msikiti mtukufu wa Makka naelekea msikiti mtukufu wa Falastini. Akasema nami naelekea huko huko. Fahal alayya an ahmalaki ala naqati, naweza nikakupa msaada nikakubeba na ngamia wangu huyu nikupe kampan? Vipi atajibu? Nashukuru, asante, sawa sawa, Mungu akuweke ewe baba. Atasemaje?
Kajibu kwa aya ya Qur'ani kasema, wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, na hamtofanya kheri yoyote isipokuwa Allah ni mwenye kuitambua. Nikagundua kwamba ananiunga mkono nimchukue. Ngamia yuko juu, lazima ashushwe chini. Nikamuinamisha ngamia wangu ampande. Mwanamama kanipiga aya ya Qur'ani inayosema inamisha jicho lako usije kuona guu langu. Kama ingelikuwa hana Qur'ani kichwani, ningesema we baba geuka basi kidogo, mbona unatazama macho makavu? Lakini akamwambia waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, na waambie waumini wa kiume wainamishe macho yao. Akasema nikapewa kigongo nikainama, kabla hajampanda ngamia akamrusha akadondoka. Abdullah ibn Mubarak anasema nikajisikia vibaya. Mama anasema, anamwambia Abdullah ibn Mubarak, usimpige ngamia, kosa ni la kwangu mimi. Atamwambia kwa njia gani? Kasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, na hamtopatwa na msiba wowote isipokuwa chanzo ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kosa langu mimi sijasoma dua ya kupanda kipando. Tuko pamoja Waislamu? Ndipo kasema subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ngamia anakubali kupandwa, mwanamama anapanda, wanatembea, wako njiani. Anasema imefika wakati wa sala, nikamwambia tusali, lakini hatuna maji, tuna maji machache ya kunywa tu. Mwanamama anasema fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, na mkikosa maji mutayammam. Anamwelekea, yani wanazungumza kama kawaida, lakini huyu anatumia maneno yake ya kawaida na mama anazungumza kwa Qur'ani tukufu. Kasheshe ilikuwa kwenye kula chakula. Abdullah ibn al-Mubarak alitoa chakula, anamkaribisha mama, akakataa kula. Akamwambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Ina maana gani? Ina maana gani Waislamu? Sijasikia mimi. Amefunga, si ndio? Abdullah ibn Mubarak akasema tumepewa ruhusa ya kula safarini. Utamwambiaje? Nimeamua tu. Kwa amna nimeamua kwenye Qur'ani. Akasema wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, na kama mtafunga ni bora kwenu kama mnajua hilo. Aya ya Qur'an. Anasema nikavutika na huyu mama kweli kweli, nikaona aibu sasa kuendelea na maswali, nikawa naondoka, nikaanza kuimba mashairi ya Kiarabu kwa ajili ya kupata nguvu ya kusafiri vizuri. Mama hakutaka sauti yangu hii ya kuimba mashairi, akampiga aya ya Qur'ani inayosema inna ankara al-aswati la sautul hamir, hakika sauti baya ni sauti ya punda. Manake nini? Sauti yako mimi siipendi, nyamaza bwana. Na huyu bwana na yeye mashallah, vijana wa Dar es Salaam wanasema yuko fiti, si ndio? Asingekuwa fiti asingejua hizo aya anazopewa zinahusu nini. Akanyamaza. Aliponyamaza mama sasa anamwambia, kwa kuwa nimekukataza kupiga miruzi na kuimba mashairi, haina maana unyamaze, soma Qur'ani. Atamwambiaje? Akamwambia faqra'u ma tayassara min alquran, mwisho wa sura al-Muzammil, someni ma tayassar katika Qur'ani. Anamwamrisha asome Qur'ani. Wameenda ndugu Waislamu mpaka imefika sehemu akamuuliza, we mama, una mume? Tuko pamoja hapo? We mama, una mume? Sheria haijamkataza mama, kama utamwachaje bwana? Lau kanat an-nisa'u kamithli hadhi lafuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali fama at-ta'nithu lismi ash-shamsi 'aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali. Mama hakupenda swali hilo, kampiga na aya ya Qur'ani inayosema ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashiyaa in tubda lakum tasukum, enyi mlioamini msipende pende kuuliza uliza baadhi ya mambo ambayo hamtakiwi kuyajua, na mkifunguliwa wazi mtachukia. Akasema nikafunga domo langu mwenyewe. Wakawa wanaenda hivyo hivyo. Anasema nikaona ishara Msafara tumewakuta baadhi ya wasafiri njiani, nikamwambia nadhani ule ndio msafara uliokuacha. Hivi katika msafara huo una watoto, una nani ndugu zako? Nikakuitie wakuchukue mimi, ihsani yangu nafikiri itaishia hapa. Tushakutana na ndugu zako waliokuacha. Mama ana watoto watatu, atasemaje kuna wanangu mule? Akasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo katika maisha ya dunia. Akajua ya kuwa ana watoto mule, akasema akina nani watoto wako? Bahati nzuri watoto wote majina yao yana ushahidi. Ingekuwa majina yetu sisi akina Chapila, akina Tambala, Allahu akbar, kwenye Qur'an wangehangaika wasingeipata, au shida au msiba. Mama anasema ya Yahya khudhi alkitaba biquwa, mtoto wa kwanza huyo. Ya Ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya, mtoto wa pili huyo. Ya Musa inni ana Allah, mtoto wa tatu. Anasema nikaondoka kwenye msafara ule, nikamweka mama yao pale, nikaita ya Yahya, ya Musa, ya Ibrahim. Anasema wanatoka vijana watatu mashababu wanawaka waka. Nikaambia mama yenu huyo, takriban siku kadhaa nilikuwa naye njiani, alipotea na nikampa ihsani. Mama anataka kutoa zawadi kwa Abdullah ibn al-Mubarak aliyompa kampan na aliyomsaidia na kamfikisha mpaka kwa watoto wake. Atamsaidiaje? Akatoa noti ya pesa, nendeni mkanunue chakula kwa ajili ya kumkirimu huyu mgeni alionikirimu mimi, alionifanyia ihsani hii ya ajabu kabisa. Utamtuma vipi? Kachukua chipsi na kuku. Kwenye Qur'ani hamna. Katika suratu Al-Kahfi aya ya 19 akasema fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila al-madina, katoa karatasi waraq, mmoja wenu achukue hii waraq, pesa, aende mjini, falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu walyatalattaf, aende akachague chakula kilichokuwa kizuri na kilete hapa. Mtoto ameenda kununua chakula, alipofikisha pale Abdullah ibn al-Mubarak amekataa kula. Anasema wallahi lan adhuqa ta'amakum hatta tukhbiruni ma sirra hadhihi al-ajuz, sitoonja chakula chenu mpaka muniambie mama yenu huyu ana siri gani? Ni binadamu? Ni jini? Ni malaika? Ni mtu wa aina gani huyu? Watoto wakasema hadhihi ummuna, huyu ni mama yetu mzazi. Wa hiya fi hadhihi alhala 40 sana la tatakallamu illa bilquran, ana miaka 40 amegoma kuzungumza kwa maneno yake ya kawaida, ameamua kuzungumza kupitia katika Qur'ani, khawfan alla yaktuba kalamaha raqibun wa atid, ili Raqib na Atid wasije wakaandika maneno yake. Waislamu, yote haya ufahamu ya kuwa wema waliopita walikuwa wakifahamu namna gani ulimi ulivyokuwa unatisha kabisa. Ndugu Waislamu, ama alama ya tatu au dalili ya tatu inayoonyesha kuwa ulimi ni hatari, tena ni hatari kuliko hatari, anna Allah ta'ala yawma alqiyamati yahtimu ala lisan, siku ya kiyama Allah atakapofufua waja wake hupiga mihuri ndimi zetu na kuacha viungo vilivyobaki vitoe ushahidi dhidi ya mwenendo mzima wa muhusika yule. Katika suratu Yasin Allah anasemaje? Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo tunapiga mihuri vinywa vyao na kuacha mikono yao na kuacha miguu yao yatoe ushahidi juu ya yale waliokuwa wakiyatenda. Ulimi Ni hatari kiasi ambacho Allah mwenyewe haiko tayari kuipa chansi ya kujitetea siku ya Kiyama, kwa kuwa mwanadamu ni mbishi. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, mwanadamu ni mbishi. Ulimi unapigwa muhuri na viungo vitaambiwa semeni, ulimi ulikuwa ukitenda nini na mwanadamu huyu alikuwa akitenda nini? Katika Suratu Fussilat Allah anasema hatta idha ma jauha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Siku watakapoletwa wanadamu katika mahkama ya Allah, almahkama alilahiyya aladila, mahkamatun fi as-samai as-sabi'a, mahkamatun la tahtaju ila wakilin wala shahid. Viungo vitakuwa shahidi. Shahida alaihim sam'uhum, masikio yao yatawatolea ushahidi. Wa absaruhum, na macho yao, wa juluduhum, mpaka ngozi yako. Ngozi ikipatwa na fanga sasa hivi unahangaika na kwenda kuipamba. Roshen za aina mbalimbali unapaka, unapamba mwili wako uonekane handsome boy, wengine mpaka kuchubua ngozi, lakini ngozi itakusaliti siku ya Kiyama. Mwanadamu hatoiuliza jicho lake kwa nini umenifedhehesha. Mwanadamu hatoiuliza sikio lake kwa nini umenifedhehesha. Sikio au jicho kuongea, anaona na kitu cha kawaida, kinachomshangaza mpaka ngozi leo imeongea. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watasema kuiambia ngozi zao, kwa nini leo mmetutolea ushahidi? Ngozi inajibu bikulli fasahatin wa bikulli balaghatin, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Ngozi itasema usinilaumu bwana, aliyonifanya mimi leo nikatamka ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye anayejalia kila kitu kutamka. Ikhwata al-iman, alam tasma'u bihadithati al-ifki madha jara lis-siddiqa bintu as-siddiq lihabibati al-habibi Muhammadin alayhi salatu wassalam, Aisha zawjatu al-habib. Hamfahamu ndugu Waislamu, tukio baya la uongo la uzushi. Aisha mke wa Mtume Muhammad alisingiziwa juu yake mambo yaliyo machafu kabisa. Ala taalamuna ma unzila min alqur'ani min ajliha, hatofahamu ya kuwa ndani ya Qur'ani katika Suratu Nur zimeteremka aya 10 kutoka mbingu ya saba kumtakasa mke wa Mtume Muhammad kwa sababu ya kusingiziwa Aisha, kama Ibn Kathir anavyoelezea katika Suratu Nur. Mtume alipokuwa anataka kuchukua wake zake katika safari zake za kivita za kawaida zozote, akipiga kura, atakaye ndondokea kura anamchukua. Aisha ikamdondokea kura, Mtume akamchukua katika msafara. Wamesafiri, wameenda huko walikoenda, wamemaliza mambo yao. Wakati wanarudi, walifika sehemu wamepumzika. Aisha mke wa Mtume Muhammad alikwenda porini kidogo kujisaidia. Alipokwenda amekidhi haja zake, anarudi. Masahaba pamoja na Mtume na msafara mzima wakamwona Aisha anarudi, wakadhani kwamba ameshapanda katika ngamia wake. Ngamia zikasimama zikaondoka. Kumbe Aisha wakati anakuja ameshika shingo lake, akakuta amedondosha mkufu wake, ikabidi arudi. Nafsi inamwambia ni hapa tu utaipata hivi sasa, hawataondoka, hawatokuacha. Wakati amerudi anatafuta mkufu wake, muda kidogo ukaenda. Baada ya kupata, anakuja anakuta msafara wote umeondoka. Ngamia wake amefunikwa na hema, hakuna anayejua yumo ndani au hayumo. Akaamua kukaa Aisha katikati ya barabara, akiwa anaamini ya kuwa Bwana Mtume kaweka walinzi wawili wako mwisho wa misafara, ngamia wao hawana mzigo, Wanasubiri tu kuokota vinavyodondoshwa na wale waliotangulia na kuwa kama walinzi, mabodyguard wa nyuma. Aisha anasema akatokea Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami, sahaba ambaye kabla ya hijabu kushushwa alikuwa akiwaona wake wa Mtume. Kwa hiyo anamjua Aisha kwa sura, na mwanamke ukimzoea hata kama atavaa majalbabu kiasi gani utamjua tu kwamba huyu ni fulani. Kwa hiyo anasema wallahi hakunisemesha, alipoona tu ni mimi Aisha, japo nimejifunika kisawasawa, kasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bas kwamba mke wa Mtume ameachwa, hajanisemesha. Akamchukua ngamia na akamlaza, nami nikapanda, akamleta. Lakini Abdullah ibn Salul ibn Ubay ibn Salul, raisu nifaqi wa rasu nifaq, akaeneza katika mji wa Mtume Muhammad Madina kwamba Aisha alibaki maksudi, amepanga mipango na yule bwana ili afanye naye fahisha. Tukio lilikuwa zito sana Waislamu, jambo ambalo Mtume limemnyima raha kiasi ambacho alimuita Zaid ibn Haritha, Usama ibn Zaid na akamwita Ali ibn Abi Talib yastashirahuma, anawataka ushauri kutokana na tukio hilo. Mwezi mzima bwana Mtume hana raha, akhbari zimeenea Madina nzima, uongo ukawa wenye kukaribiana na ukweli. Cha ajabu, Aisha hajui kinachoendelea. Moja ya masiku Aisha anasema isipokuwa tu nimemkuta Mtume kanibadilikia, yale maneno ya laini laini, kwa sisi hapa tunaita zile sweetheart bananas za Mtume zimekosekana. Salamu alaikum, hamjambo, basi Mtume kwa serious. Sasa mimi sijui nini Mtume anayo. Anasema siku moja alinifuata Ummu Mistah katika masahaba wa kike, akamwomba Mtume, naomba Aisha nisindikize katika msafara wangu fulani. Mtume akamwambia nenda naye. Wakati wako njiani, Ummu Mistah ndio anamzindua Aisha, akamkumbuka mwanaye Mistah, kumbe ni miongoni mwa wanafiki wanaoeneza tukio baya dhidi ya Aisha mke wa Mtume Muhammad. Akamlaani mtoto wake. Aisha akasema hapo hapo, usithubutu kumtaja vibaya mtu ambaye kashuhudia vita vya Badri. Fikiria mtu mwenyewe anashikilia bango kumtangazia vibaya Aisha, lakini Aisha anamsema yule kutokana na ulimi wake kumsema yule. Akamwambia Ummu Mistah, ina maana wewe inaonekana hujui kinachoendelea, hujapata habari. Takriban mwezi mzima sasa hivi kuna habari zimeenea kwamba wewe umetembea na Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami. Wallahi Aisha anasema nimehisi kama nimedondokewa na jabali. Amegeuza msafara, hakutaka tena aendeleze. Anarudi nyumbani ndio anamgundua, niliumwa mwezi mzima, Mtume hanipi maneno mazuri, kumbe Mtume aliyokuwa akimshughulisha ni haya. Ewe Mwenyezi Mungu, unanizindua mimi baada ya mwezi mmoja. Akaanza kulia Aisha mke wa Mtume Muhammad, akamuomba Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, naomba unirudishe kwa wazazi wangu. Mtume nafsi kidogo imeingia kitu, anasubiri makao makuu, ikulu ya mbingu ya saba iweke wazi kadhia iko vipi. Waislamu, Aisha akarudishwa, anasema wallahi silali usiku wala mchana. Kila siku kauli yake ilikuwa fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Ndio maneno yake yalikuwa yalikwenda mpaka Ali ibn Abi Talib akamwambia Mtume, wanawake wako wengi, asikushughulishe huyu, bado unayo nafasi ya kuoa, oa mwingine. Usama ibn Zaid anasema mke wako anafahamika, Mtume ni mtakatifu. Mtume anamuulizia mjakazi wa Aisha, umemgundua ana tabia kama hizo? Anasema wallahi sikumwona ahli yako isipokuwa ni msafi na mtakatifu. Mtume iko mguu ndani mguu nje, hajui aseme nini, mpaka alipanda juu ya mimbar akasema, jamani, kuna watu wanachafua ardhi yangu na familia yangu. Kadhia alikuwa ni nzito sana. Wallahi ukisingiziwa usisikitike. Kasingiziwa Aisha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani ikashuka, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibarahu lahu adhabun adhim. Hakika wale waliozusha tukio hili baya, waliotunga akhbari hizi ni kundi katika nyinyi, lakini nyinyi mliotuhumiwa msidhani kwamba tuhuma hizo ni shari kwenu, bali ni kheri kwenu. Kila mmoja katika wale waliohusika atalipwa madhambi kadri vile alivyohusika. Walladhi tawalla kibarahu, Ibn Kathir anasema ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, naye atalipwa lahu adhabun adhim. Qur'ani iliingilia kati mpaka ikafika sehemu Suratul Nur, Qur'ani inasema innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah, wamelaaniwa duniani hadi akhira wale waliomsingizia Aisha mke wa Mtume Muhammad, mwanamke aliyekuwa mu'mina, mwanamke aliyekuwa msafi mtakatifu kuliko hata maji ya mvua. Waislamu, atadruna ma sababu kulli dhalika? Innahu min al-lisan. Sababu kuu ya habari hizo kuenea dhidi ya familia ya Mtume Muhammad, jambo ambalo likampelekea kiongozi wa umma Raisul Anbiyai Muhammad ibn Abdullah anakosa furaha mwezi mzima. Sababu kuu wallahi ni ulimi. Idh talaqawnahu bialsinatikum wataquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim. Idh talaqawnahu bialsinatikum, nyinyi mkawa wenye kupokea habari za uongo kupitia katika ndimi zenu. Wataquluna biafwahikum, ikafika sehemu mkawa mnasema kupitia katika vinywa vyenu mambo ambayo hamuna ushahidi nayo, hamna ilmu nayo. Na ndivyo tulivyo wanadamu wengi. Leo akisikia habari tu hatofanya utafiti, basi na yeye atahakikisha watu 100 atafikishia habari hizo.
Inna lillahi.
Na tufahamu ya kwamba sisi tuko katika Darul Kalam. Mmoja katika watu wageni alipokuja Dar es Salaam akasema, wallahi hii sio Darus Salam, hii ni Darul Kalam. Na hapa ndipo panastahiki zaidi kuchunga ulimi. Dar es Salaam jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa utahama, kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Mnakubali hilo? Dalili za kiyama ukizitaka njoo Dar es Salaam, na hasa Kariakoo, utazikuta zote alizoelezea Muhammad ibn Abdullah, kasoro zile kubwa 10 tu, kubwa kubwa zile 10. Ndugu Waislamu, Mtume siku hiyo anaelekea katika nyumba ya Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar hana furaha na mtoto wake, mamake Aisha hana furaha na mtoto wake. Kila mmoja anasema tunasubiri wahi. Aisha anasema wallahi sikutegemea kama aya 10 zingepasua mawingu 7 kuja mtu kama mimi Aisha kunitakasa. Nilidhani mtume angeletewa ndoto tu ya kuambiwa mimi ni msafi. Mtume amefika, anamwita Aisha na mke wangu, leo nimekufuata serious. Tokea tukio limetokea sijawahi kukuuliza, leo nakuuliza. Wallahi niambie, akhbari zilizoenezwa Madina ni za kweli au si za kweli? Aisha anasema gahar ilitaka kuniua zaidi, uchungu ulikuwa utakumuua zaidi, anajijua yeye ni msafi. Walidhalika ahadu Ahli ilmi anasema, ya bunayya laqad hamaltu laqad ta'amtu almararati kulliha falam ajid amarra min tuhmati albari. Ewe mwanangu, kama kuna kitu kichungu duniani, vyote nimevionja, shubiri, mwarobaini, vyote mimi nimeonja. Mzazi anampa mtoto wake nasaha, kama kuna kitu kichungu duniani, vyote nimevionja, hakuna kichungu zaidi ya kumsingizia mtu mtakatifu msafi katika jambo ambalo hakuhusika. Waislamu, anasema Mtume hakumaliza, na Aisha anamwambia Mtume, fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Mtume hakuondoka katika kikazi chake. Jibril alayhi salam, kabiru umanai wahyi samaa wa safiru al-anbiyai Jibrila, anashuka kwa aya 10 zinazomtakasa Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Mtume anasema, abshiri abshiri ya Aisha, laqad unzila fiki Qur'anun yutla ila yaumi alqiyamah. Habari njema ewe Aisha, hakika zimeshuka aya zinazokuhusu wewe zitakazosomwa mpaka dunia itakapoondoka. Mama yake Aisha anafurahi, anamshika mkono, anamwambia qumi, simama, washkuri Rasulallah, mshukuru mtume wa Mungu. Aisha anasema wallahi lan ashkura illa alladhi rafa'a as-samaa bila amad, wallahi sitomshukuru isipokuwa Allah peke yake aliyenitakasa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Aisha akaelekea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Waislamu, wanafiki wale walipanga foleni kuja kuomba radhi katika mlango wa Aisha. Riwaya inaonyesha mmoja katika waliohusika kueneza akhbari hizo dhidi ya mke wa Mtume Muhammad Aisha alikuwa akilishwa na akivishwa na baba yake Aisha, Abubakar as-Siddiq. Abubakar anasema, hata wewe kila siku nakupa hela ya kula, kumbe umeungana na wanafiki kuchafua mwanangu mimi, ulieleza habari hizi. Leo baada ya Qur'ani kushuka na wewe unajileta kimbele mbele, wallahi sitokusaidia tena. Qur'ani inashuka, wala yatali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba, mpaka mwisho. Allah anasema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Waislamu, yote haya nataka nikuonyeshe kuwa ulimi ni hatari, tena ni hatari kuliko hatari zote. Waislamu, fi lailati al-mi'raj lamma urija bi nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa mi'raji mbinguni, sote tunaamini hivyo kama ahlu sunna wal jamaa, japo wako watu wanaoamini kwamba Mtume alipelekwa kindoto, lakini sisi tunasema alikwenda kiroho na kimwili kama Qur'ani ilivyoeleza. Alikwenda Isra na Mi'raj. Miongoni mwa mambo aliyoyashuhudia huko katika sehemu ya kimataifa, raa rijalan lahum adfarun min nuhas yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum, kakuta watu wamewekwa sehemu maalum, wanaadhibiwa adhabu maalum, kucha zao zimezidi zaidi, kucha za chuma zimekuwa. Cha ajabu, wanajiadhibu wenyewe, wanaparua nyuso zao na vifua vyao. Kucha yako inazidishwa, alafu unapewa adhabu wewe mwenyewe, jiparue usoni mpaka kifuani. Fastaghraba an-nabii, Mtume kastuka akashangaa. Faqala li Jibril, man haulai ya Jibril, akamwambia Jibril, hawa ni kina nani? Wamefanya kosa gani hawa? Mbona wanaadhibiwa kwa kucha zao, tena kucha za chuma za nuhas? Nini kosa lao? Nini Jibril alijibu, ndugu Muislamu? Qal Jibril, haulai alladhina kanu yakuluna luhuma nnasi, yakuluna luhuma nnasi wa yaqauna fi a'radi almuslimin. Allahu akbar. Hawa duniani walikuwa wanapenda sana kula nyama za watu. Ulimi, kusengenya, kusema mtu vibaya, kutaka kumchafua Muislamu mwenzie, kumpaka matope na machafu, matokeo yake siku ya Kiyama kucha zako zitakurudia mwenyewe na kujiadhibu usoni kifuani. Wayaqauna fi a'radhi almuslimin, na walikuwa wanajaribu kutaka kuchafua heshima za Waislamu. Ndugu Waislamu, Al-Imamu At-Tabarani ameikubali hadithi ambayo inapatikana katika Sahihu al-Jami' ya Al-Imamu Al-Albani ukurasa 6199, hadithi inayosema man qala fi mu'minin ma laysa fihi askanahu Allahu radghata al-khabali yawm al-qiyamah, yoyote atakayesema maneno vitu dhidi ya Muislamu, atakayesema dhidi ya muumini tabia ambazo hanazo, siku ya Kiyama Allah atamdumbukiza katika mto ambao una mchanganyiko, mkusanyiko wa uchafu wa watu wa motoni. Kila kitendo cha kusema tu fulani ni hivi wakati hayuko hivyo. Kisha Mtume akasema hata yakhruja mimma qal, mpaka yale yote aliyoyasema yaondoke, walaisa bikharij, na sidhani kama yataondoka. Waislamu, iyaka thumma iyaka an tatakallama qabla an tatafakkar, ole wako kisha ole wako, usije ukaongea kabla ya kutafakari. Fa inna alkalimata idha kharajat min lisanika lan ta'ud, naam lan ta'ud. Neno ukishalitoa kinywani halitorudi, ndugu yangu. Wa aina tadhhab? Tantadhiruka inda alilah hunaka fi samaa, fi samai sabi'a, itakusubiri kule katika mahakama ya mbingu ya saba. Neno kishalitoa. Na katika maajabu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyaona katika usiku wa Mi'raj, alimwona ng'ombe dume anatoka katika tundu dogo. Kutoka ni rahisi, kurudi ni ngumu. Kwa nini atoke wakati kurudi tena hawezi? Anatoka alafu anajaribu kurudi. Mtume anamuuliza Jibril, huyu ng'ombe dume thaurun, nini kosa lake? Mbona anatoka mwenyewe kwenye tundu lake, kurudi ni kazi? Akasema ni wale ambao duniani wanapenda kuongea porojo, maneno wakishatoa wanajuta. Wa kalimati yaret matibni beti, ushasema umesema, Raqib na Atid wameidhibiti hilo, lazima ulifahamu. Ayuha almuslimun, atadruna hadith almuflis? Nafikiri muda unakwenda, sote tunafahamu hadithi ya muflis, hadithi aliyoipokea alimamu Muslim min hadithi Abi Hurairata, hadithi ya Abu Huraira. Mtume aliwauliza masahaba siku moja swali, atadruna mal muflis, mnamjua mtu muflis? Masahaba wamejibu kama tunavyojibu mimi na wewe, wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Muflis sisi tunavyojua, ewe Mtume wa Mungu, ni mtu yoyote yule ambaye hana dirham, hana shilingi, hana senti, hana chochote, mlala hoi. Lakini Mtume fassara kalimat almuflis bitafsirin akhar, katafsiri kwa tafsiri nyingine akasema almuflisu min ummati man yati yawm alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakatin wa fi riwayatin wa bihajjin. Muflis katika ummati wangu ni yule atakayekuja siku ya Kiyama ana thawabu rundo nzima ya zaka. Masha Allah, alitoa zaka kama ilivyotakiwa. Ana mlima wa pili wa salah zimekubaliwa zote, masha Allah. Ana rundo lingine la thawabu la funga. La shakka hadha min ahli aljanna, alaysa kadhalik? Lazima atakuwa mtu wa peponi. Marundo ya thawabu umekubaliwa wewe, zaka zako, funga zako, sala zako. Lakini Mtume anasema kabla ya yeye kwenda peponi wala kufanyika lolote, watakuja watu watatu watu watano wanamshitaki yule bwana. Wayati waqad shatama hadha waqadhafa hadha wadaraba hadha waakala mala hadha wasafaka dama hadha fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi nnar. Allahumma asturna ya Rabb. Mtume anasema watakuja watu watano. Jamaa anaambiwa bwana, mabruk alaik, Peponi wewe. Zaka ndio hii hapa hii. Mlima Kilimanjaro ni mdogo, funga hizo hapo, swala hizo zimekubaliwa zote. Lakini atakuja mtu asema, ya Rab, duniani alinisingizia huyo, qala fiya kadha wa kadha wa ana kuntu sabir. Allah, mimi nimefanya subira, niliitwa mpotovu, niliitwa kadha, nilipachikwa majina kadha, mimi nilinyamaza. Alijaribu kuchafua heshima yangu, walijaribu kuchafua irdhi yangu. Huyu alikuwa hajui hii ni harusi, huyu alikuwa hajui hii ni msiba. Popote pale kwenye mkusanyiko wa watu wananizungumza mimi. Mimi duniani nilinyamaza, we Allah, leo nataka unilipizie. Allahu akbar. Fidia nini? 5 lak la, 5 milion la, fulusa haina kipaumbele kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zile thawabu zile alizotenda zile zitamegwa kadri ya kosa aliyomfanyia yule aliyomkosea, na atapewa yule. Kesi haijaisha, yati akhar, anakuja mwingine wa pili anasema, ya Rab, shatamani, alinitukana duniani mimi. Wangapi katika sisi tunaswali sala tano, tunaonekana tumenyoka wacha Mungu, lakini tunapokasirika tu ulimi unakuwa kama choo. Wangapi katika sisi? Alam yaqul an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mtume anasema muislamu wa kweli ni yule ambaye waislamu wenzie wanasalimika kutokana na maudhi ya ulimi wake na kutokana na maudhi ya mkono wake. Laisa almu'minu la'anan wala fahasha, muislamu si mwenye kutoa laana wala maneno machafu, kama waislamu wa zama hizi tulivyo. Alinitukana duniani, ewe Mwenyezi Mungu. Matusi wa unaona leo ni madogo, wallahi yamedhibitiwa na Raqib na Atid, na siku ya Kiyama jamaa anachukua thawabu zako. Mtume anasema, anakuja watatu, anasema alinipiga, atapewa. Wanne anasema alinidhulumu mali yangu, alinitapeli. Na Dar es Salaam kuna matapeli, anapewa. Safaka dama hadha. Waislamu wanaouawa katika ulimwengu wa hivi sasa watasimama kudai damu zao, zitachukuliwa. Mtume anasema fa in faniyat hasanatu qabla an yuqda ma alayhi, kama thawabu zitamuishia wakati wale washtaki bado wapo, kipi kitakachofanyika? Ukhidha min khatayahum faturihat alayhi, madhambi yao sasa yanachukuliwa, anawekewa yeye. Kumbuka ya kuwa thawabu zote zimeondoka, wamepewa wale uliowakosea, unabaki na madhambi tu, alafu wanaokudai bado wanadai na wamesimama. Allah, Mtume anasema dhambi zao zitachukuliwa na kuwekwa juu yako wewe, faturihat alayhi thumma turiha fi nnar. Allahu akbar. Ndugu Waislamu, nikiwa mwenye kuhitimisha muhadhara wangu au darsa yangu hii, ahadu annas, mmoja katika watu katika majlisi ya Umar ibn Abdul Aziz. Mnamfahamu Umar ibn Abdul Aziz ambaye ulama umma wanasema laiti kama tungelikuwa na khalifa watano, Umar ibn Abdul Aziz angelikuwa khalifa watano. Samia dhata yawmin fi majlisihi ahadun yaghtabu ahadan minan nas. Katika majlis wamekaa, kamsikia mtu mmoja anamsengenya mtu ambaye hayupo, akamwambia taala, aqatalta alfursa? Qala la. Aqatalta arrum? Qala la. Aqatalta alyahuda? Qala la. Aqatalta an-nasara? Qala la. Qala subhanallah, yaslimu minka alyahudiyu wan-nasraniyu wala yaslimu minka akhuka almuslim. Allahu akbar. Anasema wewe njoo na kusikia unamsengenya fulani ambaye hayupo hapa. Ushaye kupigana na Alfurs? Akasema hapana. Waroma? Akasema hapana. Mayahudi ushaye kupambana nao? Hapana. Manasara ushaye kupambana nao? Hapana. Akasema subhanallah, hawa wote maadui wa Allah wanasalimika kwako, Muislamu mwenzie anashindwa kusalimika kwako. Tafakkar qabla an tatakallam ayuha almuslim. Alhasan al-Basri balaghahu anna ahadan yaghtabuhu kathiran. Na hii changamoto kwako na kwangu. Al-Hasan al-Basri alisikia siku moja mtu fulani anakusengenya sana. Siku hiyo akaandaa zawadi, hadia adhima mubaraka.
Akampelekea wa dakhil alhadiya hattaha risala kataba fiha balaghana annaka ahdaita ilaina hasanatika faahdaina ilayka hadhihi alhadiya fa'dhurni in lam atamakkan mukafaataka ala tamam. Kamwandikia kwamba hii zawadi nimekuletea baada ya kusikia kwamba kila siku unanisengenya, unahamisha mema yako kutoka katika akaunti yako unaingiza kwenye akaunti yangu. Kwa kuwa unavyonisengenya unanipa malipo yako, unanifanyia ihsani, nimeona nami nikurudishie ihsani, hadia hii pokea, ikiwa ni ndogo unisamehe. Changamoto hii Muislam na ubaki nayo. Ahadu salaf anasema alghiba ashaddu min az-zina, kusengenya ni hatari kuliko zina. Naam, mtu mmoja akasema naam, kivipi? Alipoulizwa anasema arrajulu yazni thumma yatub fayatubu Allahu alayhi, mzinifu anapozini akitubia Allah anapokea tauba zake, sawa si sawa? Amma alladhi yaghtab falan yaghfira Allahu lahu hatta yaghfira lahu sahibuhu, ima yule anayosengenya hata akimwomba Allah mara 70 msamaha, Allah hatomsameh mpaka amwombe msamaha yule aliyomsengenya. Waislamu tuko pamoja? Ulimi usije ukatuponza Waislamu. Ulimi ni hatari kuliko hatari zote. Na moja katika watu wema anasema jahadtu nafsi 10 sanawat walam azal ujahidaha fi amrin wala budda an afuza fihi. Anasema napambana na nafsi yangu miaka 10 sasa hivi, kuna vita baina yangu na baina ya nafsi yangu. Mcha Mungu mmoja anasema maneno haya, na bado sijafanikiwa, lakini naamini kwa siku nitafanikiwa. Jambo gani? Akasema an asmuta amma la ya'nini, kushika ulimi wangu, kunyamaza, kutozungumza jambo ambalo halina manufaa na mimi. Abdullah ibn Mas'ud anaposikia mtu fulani amefungwa, kapelekwa gerezani, fulani yuko Keko, fulani yuko Segerea, anasema subhanallah. Viongozi wanashindwa kujua nani anastahiki kufungwa. Ma min shay'in ahwaja min ila sijni min al-lisan, hakuna kitu ambacho inastahiki kufungiwa ndani kama ulimi. Abu Bakar as-Siddiq, sahaba wa kwanza Mtume Muhammad katika utukufu wa kila kitu, aliyetajwa ndani ya Qur'ani mara 4, khalifa wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anapokana watu wengi anachukua vitambaa anaingiza mdomoni, mdomo unavimba, mpaka Umar anamwambia mah hawin alayka ya khalifata rasulillah, unajipa adhabu wewe khalifa wa Mtume, usifanye hivyo, vitambaa kila siku unaweka mdomoni haifai. Anaogopa, hataki kuongea katika majlisi ya watu, hataki kuchangia, anaogopa ulimi wake usije ukamponza. Abubakar anasema hadha alladhi awradani almawarid, wallahi mimi huu sitomwacha, huyu ndio atakayenipeleka pahala pabaya. Waislamu, ulimi ni hatari na ni hatari na ni hatari kuliko hatari. Aisha mke wa Mtume siku moja alimtaja Safia kwa ubaya, kama wanadamu walikuwa wanakosea, na Aisha alikuwa na wivu, akamwambia Mtume, ishtibgha minha qasira, ana ahla minha, ana kadha, zai ma taarifu hikayati nisa, kwamba mimi ni mzuri, mimi kadha, mimi kadha. Safia, Mtume mfupi, mimi nakushangaa unamng'ang'ania nini huyu mfupi? Huyu mfupi tu kasema. Sasa hivi mimi na wewe tunaita watu kikono, fidodido kwa sababu mwembamba, chinene, majina tunapachika watu. Kasira akasema, ghadiba an-nabiy al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, wallahi Mtume alibadilika, alisema maneno mazito, anasema laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajatuhu, wallahi Aisha, maneno uliyoyatamka laiti kama yatadumbukizwa ndani ya bahari, bahari itabadilika, itakuwa inanuka. Waislamu, mimi nakumbuka mwaka jana, wallahi kadhia imenitokea mimi mwenyewe, nitakuhadisia japo sitomtaja mtu mwenyewe nani, ili huenda na wewe ukajifunza. Mwaka jana katika mihadhara Sheikh Abdullah nakumbuka Qiblatain, tulikuwa tuna mihadhara kama hii, na shekhe wetu mzee wetu pia nakumbuka, nami nilikuwa na maudhui yenye kusema umuhimu wa Qur'ani kwa wale wanaokumbuka.
Wakati nimemaliza muhadhara nimetoka, kuna mtu mmoja alinifuata, namfahamu, asema shekhe, samani sana. Kanishika ndevu akaanza kutoa chozi. Nikamwambia vipi? Anasema wallahi nimeswali msikiti wa Qiblatain siku tatu mfululizo. Niliposwali kila siku nasikia maimamu wanatangaza mihadhara, msisahau kesho Idirisa fulani, kesho Qiblatain Kishki, kesho sijui nani. Mimi nikasema huyu mtoto Kishki naye siku hizi anajidai huyu, wallahi alazim anadadisia hivi hivi. Lakini shekhe, nilikuwa nimefunga, nilipoondoka pale nikasema somo yangu nimebatilisha, nimekutaja vibaya, nalia ndugu yangu unisamehe. Naamini naweza nikakuficha, lakini siku ya kiyama nitaumbuliwa na viungo vyangu. Wallahi na hapa niko katika nyumba ya Allah. Nikamwambia wallahi inaonyesha una imani, japo shetani alikupelekea ukatereza, nami nimekusamehe. Ndugu Muislamu, mimi na wewe tusisite tunapomsema Muislamu vibaya. Kamgongee saa 8 usiku nyumbani kwake, mwambie qultu fika kadha wa kadha, wallahi nilikusema kadha na kadha, naomba unisamehe. Usiponisamehe mimi najua siku ya kiyama muflis. Na kuna watu mahodari wanatoa vya kutosha duniani hapa na wanafanya amali mbalimbali, lakini wallahi siku ya kiyama wanawafanyia wenzao. Kama hadithi ya muflis. Nahitimisha muhadhara wangu kwa hadithi inayopatikana katika sunani ya al-Imamu Abu Daud, hadithi ambayo insha Allah huenda ikawa miongoni mwa hadithi zitakazotikisa nafsi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema arriba 72 baban, riba ina milango 72. Dhambi ndogo kuliko dhambi zote katika riba. Yani yule anayoandikiwa dhambi ndogo kwamba huyu bwana anaandikiwa kijidhambi kwa sababu leo kala riba, basi udogo wa dhambi hiyo, an yankiha arrajulu ummahu, sawa na mtu amemuingilia mama yake mzazi. Wallahi alazim, ndio dhambi ndogo. Kama itakuwa ni 70 ya pili, bado kuna 60 ya ngapi, kuna 50 ngapi, kuna ile dhambi ya kwanza haifahamiki ukubwa wake ukoje, Mtume hakufafanua. Ikiwa dhambi ndogo tu sawa na umemwongelea mama mzazi, bado milango 71 imebaki, ukubwa wake ni zaidi ya hiyo. Mtume anasema wala isikutisheni kabisa kuhusu riba. Wa inna arba riba, ni kuelekezeni juu ya jambo ambalo ni zito kuliko hata dhambi za riba. Istitalatu rajulu fi irdi akhihi almuslim, ni kile kitendo mtu anachukua ulimi wake na kuzungumza akhbari za muislamu mwenzie, kumsengenya muislamu mwenzako, kumtukana, kumpakaza matope, kumpa majina, madhambi yake ni mazito kuliko hata riba. Allahumma asturna warhamna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Aslih dhata bainina, aslih dhata bainina, wa alif baina qulubina. اللهم باعد بيننا وبين لساننا كما باعدت بين المشرق والمغرب. باعد بيننا وبين الشيطان كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم طهرنا من الذنوب وطهرنا من النفاق. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.